Asante Roho Mtakatifu, asante Baba yangu mwema. Ni wewe Yesu umetupa kibali tena, jioni nzuri, jioni ya utukufu. Ni wewe Baba umesema na mioyo yetu toka asubuhi, tumeona nguvu zako. Ni wewe Baba umetutia nguvu kwa namna ya kipekee. Hata tulipoamka tumeona nguvu zako. Hata tulipoelekea makazini tumeona ukitutia nguvu. Hata tulipopita mahali ambako palikuwa pana changamoto, wewe ulituvusha. Hata tulipopita katikati ya ugumu, wewe ulikuwa baba yetu. Mioyo yetu inakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Umekuwa baba mwema kwetu kabisa, na ndiyo maana mikono yetu tumeinua juu kukutukuza. Asante kwa ajili ya mwanafamilia mmoja anayesikiliza maombi haya, ambaye moyo wake umepondeka mbele zako Yesu Kristo. Baba, tunakiri ya kwamba sisi ni wakosefu mbele zako. Ni hakika hatuwezi bila wewe. Tunaomba ile nguvu yako na damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wa maisha ya mwanadamu ikatuoshe na kutusafisha tena. Utupe tena neema mpya ya kusimama mbele zako kama watumishi wako. Mioyo yetu imeelekea, imenyenyekea na kuelekea mbele za uso wako, tukisihi utukufu wako Baba usipungue kwetu. Utukufu wako usipunguke kwa kila hata mmoja mmoja ambaye sasa anaisikia sauti yako. E Mungu uliye hai, ambaye umenisemesha mambo mazito kwa ajili ya usiku huu, wacha mbingu ikathibitike na we Bwana ukatoe utukufu na heshima. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako na kwa uweza wako wa ajabu, maana mkono wako umekuwa ni mkono thabiti na mkono wako umekuwa ni mkono wenye nguvu. Ni wewe Bwana unastahili kutukuzwa na kuinuliwa. Ramando sakaraba koria basika aramando koria basanda rakayanda ramasika. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana. Ungana pamoja na mimi kumwambia Yesu asante kwa ajili ya usiku wa leo. Asante kwa uaminifu, asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako. Manda kora bashanda ramakuri basika emakoria basanda rando rukushaka. Asante Roho Mtakatifu, mioyo yetu inakutukuza, mioyo yetu inakusifu peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. Baba unastahili peke yako, unastahili mfalme peke yako, unastahili kupewa sifa peke yako, peke yako, peke yako unastahili kuinuliwa, peke yako unastahili kutukuzwa, peke yako unastahili enzi, peke yako unastahili mamlaka, peke yako unastahili nguvu. Ni wewe Bwana unastahili kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Nichukue nafasi kabisa popote pale unaponipata usiku huu. Bwana ametupa tena maono makubwa sana juu ya Zaburi ya ushindi. Na hii ni zaburi kubwa ambayo Mungu akupe kuitumia yale majira ya usiku, na utamuona Mungu akikupigania sana. Msikilizaji na mwanafamilia, usiku umekuwa ni usiku wa vita. Usiku ulikuwa ni usiku wa mapambano. Usiku ni usiku ambao bila kuwa na nguvu za Mungu hauwezi kuzidi usiku. Usiku ndipo falme za giza zinapambana, ndipo madhabahu za giza zinapambana, ndipo uchawi, ndipo ushirikina, ndipo na nguvu zote unazozijua wewe zinatenda kazi. Biblia inasema walipolala shetani akapanda magugu. Kwa hiyo ulipolala tu shetani akapanda magugu. Haya magugu yametokana na nini? Yametokana na ulipolala. Ulipolala. Kwa hiyo ulipolala ndipo kwenye vita. Unahitaji kuwa na zaburi hii. Hii ni zaburi ya ushindi ambayo ukisoma usiku itakupa ushindi mkubwa sana, kana kwamba hautakutana na vita, hautakutana na vita kabisa. Hii ni zaburi ya ushindi. Biblia inasema kwenye ile Zaburi 121, hii ni zaburi ya ushindi. Hii zaburi isome kila siku unapokwenda kulala. Haleluya. Hii ni zaburi ya ushindi, isome kila siku unapoenda kulala. Zaburi 121 ina mistari 8 tu, na Biblia inasema, nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Asiuache mguu wako usogezwe, asinziaye akulindaye. Anasema asisinzie akulindaye, asisinzie akulindaye. Naam, atasinzia wala atalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Naam, hatalala wala atasinzia wala atalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua alitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokako, utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Unaweza kuona hii ndivyo zaburi ya ushindi mkuu sana. Kwa nini anasema atasinzia yeye akulindaye? Na kwa nini hatumuhitaji huyu Mungu wa Israeli asinzie? Hatumuhitaji asinzie kwa sababu wewe unapolala ndipo maadui wanapopambana. Unapolala ndipo adui anaposhindana. Unapolala ndipo maadui wanapopigana vita. Sasa Daudi anamuita Mungu asiyelala ili asilale wakati yeye anapolala. Kwa hiyo unahitaji kumuita Mungu kwamba Mungu yeye asilale wakati watoto wako wanapolala, asilale wakati wewe unapolala, asilale wakati nafsi yako inapolala. Kwa nini tunamuita Mungu asiyelala? Tunamuita Mungu asiyelala kwa sababu moja, kwa sababu maadui zetu hawalali usingizi. Biblia inasema shetani ni kama simba ungurumaye akizunguka akitafuta mtu ili ameze. Maana yake anaunguruma usiku kucha, anatafuta ni nani wa kummeza, ni nani wa kumaliza, ni nani wa kuua, ni nani wa kuua maisha yake, ni nani wa kumharibia, ni nani wa kuhakikisha vitu vyake vinakufa. Sasa wewe ukilala, na alalaye naye akalala, nini kitatokea? Maana yake uwe na uhakika utapata mashambulizi mengi majira yale ya nini? Majira yale ya usiku. Kwa tunamhitaji Mungu asiyelala. Tunamhitaji Mungu asiyelala. Tunahitaji Mungu asiyelala atupe malaika wake, malaika wasiolala, malaika wa ulinzi. Haleluya. Wale wa Zaburi 91 anasema, nami nitakuagizia malaika watakulinda katika njia yako yote. Haleluya. Hizi ni zaburi za ushindi kabisa, kwa sababu ukiwa tayari umesoma zaburi hii na ukilala, mabaya hayawezi kuingia nyumbani kwako, tauni haiwezi kuingia nyumbani kwako, uovu hauwezi kuingia kwa watoto wako. Maana yake wewe unaitwa mshindi. Glory to Jesus. Sasa tunashindaje? Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Umeelewa? Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Maana yake ushindi tunaohitaji usiku huu, tunahitaji kumuona Baba akitushindia, ambapo sasa tunakwenda kwenda kumuita Mungu, ili atupe ushindi usiku huu, tuwashinde maadui wote kwa ile nguvu ya damu ya mwana kondoo. Na hapa saa hii nataka tuombe. Wakati tunaomba, utairudia hii zaburi. Ukimaliza kuomba, irudie zaburi, isome mara ya kwanza, isome mara ya pili, isome mara ya tatu, na lala usingizi. Utaona mabaya yatakupata, utaona matatizo yatakupata, na utaona mkono wa Mungu ukithibitika. Watu wengi wanaomba, lakini watu wengi ni wana mikono mifupi, yani hawana mkono mrefu wa kumtolea Mungu sadaka za ulinzi. Na nataka nikwambie, kama hauna mazoea ya kutoa sadaka ya ulinzi, hata maombi yako utakuwa unafanya, lakini utakuwa umefanya bure. Kwa sababu kuna kitu cha siri nataka nikupe. Wanaokushambulia majira ya usiku, kuna kitu wamefanya, kuna nguvu wanatumia. Umeelewa?
Kuna makafara unatoa wewe, sadaka ya ulinzi una, na unatamani umuone Mungu akifanya kazi. Utamwona Mungu akifanyaje kazi wakati hata Mungu ambaye anasimama kukulinda haujamtolea sadaka? Lazima ujiulize swali. Kwa hiyo lazima unapofika majira ya jioni, iwe ni tabia yako, toa sadaka ya ulinzi na utamuona Mungu akifanya kitu. Nenea watoto wako, nenea afya yako, nenea, nenea, kwa sababu mengine anapandwa wakati wa usiku. Walipolala ndipo alikuja adui akapanda magugu. Mengine anapandwa wakati wa usiku. Lazima unenee, lazima useme, umwambie Baba juu ya ulinzi wa kimbingu utokao kwake. Mwambie Baba, natoa sadaka hii, naomba uwatamie watoto wangu na kizazi changu. Utamuona Mungu kwa namna ya kipekee sana. Na nataka jioni ya leo niombe na watu ambao wako serious kabisa, wanataka hii Zaburi ya ushindi ilete ushindi nyumbani mwao wakati wa usiku. Ninaomba inua sadaka yako popote pale ulipo, na nataka hiyo sadaka niombee. Inua sadaka yako na tamka maneno. Sema, Bwana Yesu, nimesimama mbele zako kama mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema itokayo kwako. Sadaka hii ni sadaka ya ulinzi ambayo nimeileta kwako Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mikono yangu nimeinua mbele zako Bwana Yesu, nikikuomba we Mungu usiyelala na usiyesinzia, usilale na usisinzie juu ya hatima yangu na ndoto yangu, katika jina la Yesu Kristo. Mapambano yanakuwa ni mengi wakati wa usiku, ndoto mbaya, uharibifu, kulishwa vyakula, madhabahu za giza zikipiga hatima yangu na hatima ya watoto wangu. Mapando mengi yamepandwa nyakati za usiku, yamepandwa kwa kizazi changu, yamepandwa kwa watoto wangu. Lakini Baba, ninaisikia sauti yako saa hii tena jioni ya leo. Ninaomba neno hili la Zaburi 121 liwe juu ya hatima yangu katika jina la Yesu na uzao wangu. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, ninaitia damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, sawa sawa na Ufunuo 11:12, ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. E Mungu uliye hai, ninaitia damu yako tena jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Naitia damu ya Yesu juu ya kizazi changu, naitia damu ya Yesu juu ya watoto wangu, naitia damu ya Yesu juu ya hatima yangu, naitia damu ya Yesu siku huu juu ya nyumba yangu katika jina la Yesu Kristo. Ramando sakarabakori basaka enda rimakoria basanda ramakoria. In the mighty name of Jesus Christ. Ite damu ya ushindi, ite damu ya ushindi. Baba, naita damu ya ushindi katika nyumba ya mama huyu, damu ya ushindi katika nyumba ya baba huyu, damu ya ushindi katika nyumba ya binti huyu, damu ya ushindi katika nyumba ya kijana huyu. Robo sandara makori basaka. Usiku wa leo e Bwana, tunakuita Mungu usiyelala, Mungu usiyesinzia, Mungu usiyechoka, katika jina la Yesu. Baba, simama utetee watoto wetu, simama utetee kizazi chetu, simama utetee hatima zetu. Robo shandara mandorusata yakababa koria basika. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, simamisha utukufu wako. E Mungu usiyenyamaza, e Mungu usiyeshindwa. Rosa karamanda rabakoria basa robo sakaramanda ramando rebe shakarabakoria basika. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Robo sanda ramando roko shaka yarobo sakaramando rosika. In the mighty name of Jesus. Baba, fanya jambo. Yesu, fanya jambo. Yesu, fanya jambo. Mandoro shakarabakuria. Baba usiyenyamaza, Baba usiyeshindwa, udhihirishe utukufu wako, udhihirishe nguvu yako katika jina Yesu. Mandoro shakarabakuria resatarabasaka. Tunakuita Mungu wa ushindi. Oh, tunakuita Mungu wa ushindi. Tushinde usiku wa leo, tushinde usiku wa leo, tushinde usiku wa leo. Baba, tunaomba ushindi. Baba, tunaomba ushindi in the mighty name of Jesus Christ. Mandorosha karabasaka. Roho Mtakatifu, ninakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako. Pokea sifa na utukufu, Simba wa kabila la Yuda.
Pokea enzi na utukufu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Naomba uchukue namba hii ya 0756 934 903. Ukitaka kutuma sadaka yako, naomba sadaka yako itume hapo, na baadaye unijulishe kwenye WhatsApp kwamba baba, nimesimama na sadaka ya ushindi, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana na utaona neema kubwa. Nichukue nafasi kukualika sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, lakini pia uweze kushiriki pamoja na sisi kwenye group letu la WhatsApp, ila uweze kushiriki pamoja na sisi maombi makubwa yanayoendeshwa katika group la WhatsApp. Tuma kutumia namba hii ya Tigo au Yas, basi tumie namba kwa njia ya WhatsApp nasi kujoin kwenye group la WhatsApp. Ni muhimu sana. Chukua maombi haya, share, pelekea rafiki, ndugu, jamaa, na usiache kusubscribe uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na majira ya ulinzi wakati wa usiku. Mungu akubariki sana, nikutakie usiku mwema wenye baraka. Shalom, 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 shalom.